Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea sasa na herufi zenye dhamma ambazo tulizianza jana. Tuangalie namna herufi hizi zinaweza kusomwa pamoja na herufi zenye fatha, kasra, pamoja na hii ya mwisho ambayo ni dhamma. Hapa kabla hatujaendelea na herufi zenye dhamma, nitamsikiliza mmoja alafu kisha tuendelee na herufi hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukhti Fatima Rashid, Fatima Rashid, utanisomea hizi herufi zenye dhamma hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. U, Bu, Tu, Tu, Ju, Hu, Khu, Du, Dhu, Ru, Zu, Su, Shu, Su, Dhu, Tu, Dhu, Ghu, Ghu, Fu, Qu, Ku, Lu, Mu, Nu, Hu, Wu, Yu.
Inshallah, jazakillahu khair, umesoma vizuri. Haya, sasa tutaendelea na peji inayofuata ambayo peji hii itatuonyesha ya maneno yakiwa na dhamma. Na haya maneno yenye dhamma kuna fatha ambayo tumeisoma awali ambao unafungua mdomo, kuna kasra ambayo tumeimaliza hapa nyuma, na hii ya mwisho ambayo ni dhamma. Tutaanza kusoma neno moja baada ya lingine. Na hapa mwanzo tunakutana kwanza na herufi U, mfano wake ikiwa imechanganywa pamoja na herufi zenye fatha pamoja na kasra. Herufi U hapo tutaiona kwenye mfano huu wa kwanza, yenyewe hii hapa mwanzo U, halafu inayofuatia ni herufi F, halafu K, ukiunganisha U F K, ufika. Nirudia tena U F K, ufika. Huo ni mfano wa kwanza. Na ili uweze kusoma vizuri pia inabidi ujitahidi kusoma huku mwalimu akusikize, na ujue sehemu gani umekosea, ujue wapi ulipokosea na uweze kujirekebisha. Hizi mifano mimi nitakuwa nasikiliza kuliko niwe nafundisha alafu wewe unanifuatiliza. Nitakuwa nasikiliza ili kupata uhakika ya kwamba nimeeleweka kwa kiasi gani. Nitaanza na ukhtia wetu, utaanza mfano wa kwanza ambao nimeusoma mimi. Bismillah. Ukhti wetu,
Nisome upi mwalimu?
Usome huu mfano niliousoma mimi, mfano wa herufi U.
U. Bismillahirrahmanirrahim. U F K. Ufika.
Unganisha. Jazakillahu khair, umesoma vizuri. Ukhti Claudine, utasoma mfano wa pili ambao ni mfano wa herufi U.
Bismillahirrahmanirrahim. Kha, bu, pa.
Ta.
Pa. Kha, bu, pa.
Ta, toa ulimi wako ukutanisha na meno. Ta.
Ta. Khabu ta.
Unasema ta.
Ta.
Ta. Ta.
Ta.
Sema 30.
30.
Oh, 30. Tena.
Khabu ta.
Hapo umesema vizuri. Khabutha. Okay, mashallah. Jazakillahu khair. Fatina Juma, ukhti Fatina, somee mfano wa herufi tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tu, twi, e. Tu, twi, e.
Tu, twi, i. Mashallah. Jazakillahu khair. Ukhti Fatima, Fatma Mbaru, tanisomea mfano unaifuatia, mfano wa herufi tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tusomee mfano wa herufi thu.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Narithu. Rithu.
Okay, narithu. Mashallah, jazakillahu khair. Fatima Rashid.
Mfano gani mwalimu?
Mfano wa herufi juu.
Bismillahi rahmani rahim. Ya li ju. Ya li ju.
Safi sana. Nikadhani utakwama hapa kwenye herufi ya ilivyoandikwa, lakini uko smart. Umeshakariri herufi ya ikiandikwa naweza ikaandikwa doti zake zinatosha kuonesha kwamba hii ni herufi ya, doti mbili chini ya ni juu. Mashallah. Fatima Rashid.
B.
Naam, nisomee mfano wa herufi hu.
Thu.
Ndio.
Hu. Bismillahi rahmani rahim. Hu shi ra. Hushira.
Ndio, hushira. Jazakillahu khair, unasoma vizuri. Khalfan, brother Khalfan. Brother Khalfan. Sisikii sauti yake. Halima Ibrahim, ukhti Halima. Bado pia sisikii sauti yako, hujawasha microphone yako. Brother Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfano wako wa herufi khu.
Bismillahi rahmani rahim. Khumusahu. Khumusahu.
Khumusahu, mashallah. Safi sana. Jazakillahu khair. Hapa inaonekana herufi huu ukiwa makini ilivyoandikwa, ikiwa haijaungana na herufi nyingine ina macho mawili, lakini hapa ilivyounganishwa imeunganishwa kwa namna yake ya kipekee kama ha ile ya duara.
marbuta, ta ya duara.
Mwalimu,
Naam.
naweza kuuliza ama mpaka mwisho wa darsa?
Okay.
Hii herufi ya hii ulioitaja mwanzo hapo, kwa mfano uliopita kwenye juu hiyo, kama hizo doti ya hajaziweka alafu na herufi imekuwa hivyo hivyo mwanzoni hapo, inakuwa inasomeka kama ya ama inakuwa haina maana hiyo herufi?
Okay. Nitakujibu mwishoni, nitatoa na mfano.
Na kheri.
Mfano kufuatia Ukhti Jasmine, nisomee mfano wa herufi du.
Soge assalamu alaikum. Sioni.
Okay, waalaikum salam warahmatullah.
Juu. Umesema herufi
Oye, herufi du.
Du.
Naam.
Okay. Du bur duburahu.
Mashallah.
Duburahu.
Jazakillahu khair. Vizuri, tumia kitabu chako hivyo hivyo, hauwezi ukapotea, tuko sambamba. Mfano wa herufi dhu, nisomee brother Juma. Brother Juma, nisomee mfano wa herufi dhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Udhunu.
Safi sana. Unganisha.
Udhunu.
Udhunu. Vizuri sana. Ukhti Khadija, Khadija Said, nisomee mfano wa herufi ru.
Sioni mwalimu, nionyeshe.
Mfano wa herufi ru.
Naomba unionyeshe, niwekee alama.
Okay, nimeweka alama. Nadhani itakuwa ni internet yako iko chini. Utakuwa umeiona mfano wa herufi ru.
Nimeiona. Bismillahi rahmani rahim. Atadhuru.
Ata
Dhuru.
Hii dhu ina fatha.
Atadharu.
Vizuri, unganisha.
Atadharu.
Mashallah, jazakillahu khair. Basi inabidi uwe makini kuwatizama wenzako wanaposoma. Inawezekana mtandao ukawa uko chini na usione alama mwalimu ameweka ni sehemu gani.
Huku kwangu kidogo mtandao unasumbua.
Okay, sawa sawa. Haya, ukhti Khairat, ukhti Khairat, somee mfano wa herufi zu.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Zuburi.
Vizuri, unganisha.
Zuburi.
Mashallah, jazakillahu khair. Brother Khalid, Brother Khalid, nisomee mfano wa herufi su. Bado sisikii sauti yako nawe. Aha, hapo sawa, nakusikia. Mfano wa herufi su. Ru, su, lu.
Rusulu. Okay, mashallah. Jazakallahu khair. Ingawa sauti yako iko chini sana. Kimanya, nisomee mfano wa herufi su.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Su hu fi suhufi.
Vizuri sana, jazakallahu khair. Kutela.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Nisomee mfano wa herufi dhu.
Bismillahi rahmani rahim. Dhu ri ba dhuriba.
Mashallah, jazakallahu khair. Ukhti Laila Yusuf, somee mfano wa herufi tu.
Bismillahi rahmani rahim. Fatubia. Fatubia.
Jazakillahu khair, umesoma vizuri. Ukhti Laila Bilal, mfano wako ni wa mfano wa herufi dhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Oh, du dulima.
Vizuri, unganisha.
Dulima.
Safi sana, jazakillahu khair, umesoma vizuri. Brother Musa, nisomee mfano wa herufi u. Brother Musa, bado sisikii sauti yako. Ukhti Nadra, Ukhti Nadra, nisomee mfano wa herufi dhu.
Bu.
Mhm.
Weka hapo dada.
Bismillahi rahmani rahim. Dhulima.
Mhm. Unganisha.
Dhulima.
Mashaallah, jazakillahu khair, umesoma vizuri. Ukhti Natfa,
Abe.
nisomee mfano wa herufi u.
Bismillahi rahmani rahim. Uthira.
Vizuri sana, unganisha.
Uthira.
Jazakillahu khair. Mfano wa herufi ghu, ukhti Salama.
Bismillahi rahmani rahim. Ghulibati. Ghulibat.
Naam, mashallah. Vizuri sana. Ghulibat.
Shukran.
Mfano unaifuatia ukhti Samira. Ukhti Samira, nisomee mfano wa herufi u.
Herufi
Fu. Mfano wa herufi fu.
Twasaka.
Tena.
Twasaka.
Twa sa qa. Sijauona ni wapi? Nimekwambia mfano wa herufi fu. Mfano wa herufi fu ni hapa.
Tena ta.
Taswika.
Oh, herufi ya mwisho.
Ku.
Ku. Oh, tizama doti liko moja.
Taswifu.
Sahihi. Unasoma vizuri. Unganisha.
Twasifu.
Jazakillahu khair. Unasoma vizuri. Ila unatakiwa ukuwe makini kabla hujasoma, soma na macho kwanza, alafu unafuatisha na mdomo, uwe na uhakika. Unasema kuhitajisha, unahitajisha kwanza, unaziunganisha kwanza kwa macho, alafu unafuata na mdomo. Brother Yaqub.
Rabaika.
Na nisomee mfano wa herufi ku.
Khuluqu. Khuluqu.
Khuluqu. Mashallah. Jazakallahu khair. Ukhti Zuhura. Ukhti Zuhura Isa. Bado sisikie sauti yako. Okay, yeyote ambaye bado hajasoma mikrofoni yake labda ilikuwa haijawaka, na unaweza ukasoma kabla hatujarudia kwa watu wengine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukhti Zuhura, some mfano wa herufi kuu ndogo.
Kubita.
Kubita, unganisha.
Kubita.
Mashallah, safi sana. Mwingine ambaye hajasoma kabisa, Brother Abdul Karim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nisomee mfano.
Ni mic ilikuwa imejifunga.
Okay, pole sana. Nisomee mfano wa herufi lu.
Mfano upi mwalimu?
Lu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ru, ru,
Lu.
Ru.
Ai.
Rutuba.
Hapa tunasoma mfano lu.
Nimeona mwalimu.
Aini ikiwa na kasra i.
Tuba.
Lu i na.
Ru. Sijui mtandao.
Pole. Herufi ya katikati ni herufi ain, inasema lu ai.
Luina.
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 Okay. Mwingine ambaye bado hajasoma.
Assalamu alaikum.
Nisome.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, brother Abdul Karim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Some mfano wa herufi mu.
Inakuwa hu.
Weka fatha.
Ha ha.
Ndio. Gha gha kuangua ko.
Ha ha ba mu. Ha ba mu.
Oh, herufi ya katikati, herufi ya katikati ina doti juu.
Ha nam ha nam.
Ghanam. Kuangua ko.
Ghanamu.
Khanam.
Ndio, jazakallahu khair. Ukhti hapa nawe nisomee mfano wa herufi nu fi kathiri. Mfano wa herufi nu.
Bismillahirrahmanirrahim. Udhunu.
Ndio, unganisha.
Udhunu.
Mashallah, jazakillahu khair. Kuna mwingine ambaye bado hajasoma, awashe mikrofoni yake kama imeshawaka. Fatima Umar.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Nisomee mfano wa herufi hu.
Hu.
Ndio.
Huwa.
Hu. Toa sauti kidogo ya nini?
Huwa.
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 Inshallah. Natosha. Kuna mwingine amebaki? Brother Khalid, nadhani sijakusikia bado. Brother Khalid, pole, nadhani mikrofoni yako haiwaki. Ya, hapo nilikuwa nakusikia, iwashe tena. Okay, pole sana. Haya basi, ngoja nimalizie mimi hizi zilizobakia hapa. Hapa kuna mifano. Mfano wa kwanza ni huu ambao hujasoma, mfano wa herufi wu. Mfano wa herufi wu huu hapa. Utasoma mfano huu ra a wu, ra au. Pia kwenye mfano wa herufi wu kuna alif huku mwisho. Alifu hii ina kialama cha duara juu. Hiyo alama ya duara ni kama onyo umepewa wewe msomaji. Kama vile unatembea barabarani na vibao ambao vinakuonesha kwamba zinakupa wewe onyo, tahadhari. Unaweza ukakuta slow down, tembea taratibu, stop. Zile ni maonyo. Sasa hii ni kama onyo kwa wewe msomaji wa Qur'an. Ukikuta hii alif au herufi yoyote yenye alama ya duara juu katika uandishi wa Qur'ani, katika uandishi wa Qur'ani, utakapokuta alif ina duara juu, hiyo ni onyo, usiisome herufi hiyo, iache. Ile ina kazi, ina kazi yake, lakini hiyo ni onyo, usiisome herufi hiyo. Hapo tumeipata iko mwanzo. Na hii ninasemeni katika uandishi pekee wa Qur'ani, sio uandishi wa Kiarabu. Uandishi wa Qur'ani, utakapoikuta Qur'ani alafu kuna alif yenye duara juu, iache herufi hiyo, usiisome, duara lililokamilika. Na pembeni hii herufi wau hapa imewekwa alama. Kabla ya herufi wau kuna alama hapa juu ambayo inataka ifanane na kofia yangu hii. Kaa kama kofia yangu. Hiyo alama na hiyo ni inaitwa sakina au inaitwa sukun. Hii ni sukun. Na hii ambayo ipo kwenye kialif pia ni sukun, lakini yenyewe ni ya duara. Hiyo ni kama onyo, usisome herufi ambayo ina alama ya duara juu. Lakini hii ya kwenye herufi wau hii ni inaitwa sukun, ina kazi yake na nitakuja kuwafafanulia kazi yake huko mwishoni.
Kuna swali ambalo niliulizwa kuhusiana na herufi U, nitalifafanua hapa. Mfano huu utasoma U R D, ukiunganisha yuridi, yuridi. Aha. Mfano wa mwisho ni wa ta marbuta, ta ya duara. Mfano wake unasomeka sha ja ra tu, shajaratu, ukiunganisha. Haya, swali lilikuwa katika herufi U. Je, utakapoikuta herufi U imeandikwa bila ya umbo lake, hapa inaonyeshwa herufi U ikiwa imeandikwa kwa umbo lake na imeandikwa doti tu peke yake wakati wa kuunganisha. Swali liko kwenye herufi U hapa na hapa. Je, ukikuta hizi doti hazipo, hizi doti sasa hapa chini hazipo, zimefutwa. Ngoja na mimi nijaribu kuzifuta. Ukikuta hizi doti hapa chini hazipo hivi, kuna doti, itasomekaje hii herufi? Oh, ni sawa. Unaweza ukakuta hii alama tu imekaa hivi, lakini hakuna doti na kuna dhamu. Na utasomaje hapa? Lazima kuwepo na doti ndio utaitambua herufi. Ikija kwa umbo hili bila ya doti inakuwa sio herufi, na dhamma pia utakuta haipo. Hapo zitabaki herufi mbili tu, herufi R na D, kwa sababu doti hakuna, haijulishi wala haijulikani kama hii ni herufi. Herufi zote zenye zinakuwa kwa mtindo wa hivi ikiunganishwa, lazima iwe na doti, ima ni doti moja chini au doti mbili chini au doti moja juu au doti mbili juu au doti tatu juu. Bila ya hizi doti huwezi tambua hii ni herufi gani. Kwa hapa hizi doti mbili chini ndio zinatuonyesha kwamba hii ni herufi U. Ingawa pia kuna herufi zingine ambazo zinakuja kwa muundo huu kama ukitoa hizo doti, mfano herufi alif. Mfano herufi alif pia unaweza ukakuta imeandikwa hivi, doti hazipo, lakini hapa juu ukakuta kadhamma inatokea hivyo, utasoma uridi. Lakini swali lako lilikuwa linahusiana na kwamba ukikuta hizi doti hazipo utasomaje hii herufi? Haisomeki, sio herufi hiyo. Na nadhani tukwamie hapa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin.